Mwanafunzi yaani katika wanafunzi ninaowapenda shule hii, wewe mmoja wapo. Vipi, hamna mwalimu aliyekuona?
Hamna.
Hata mwalimu mkuu?
Yes.
Aise, yani kasema mimi najivunia kutembea na wewe. Wewe ndio mwanafunzi mwenye akili. Sasa nakwambia hivi, wewe sasa hivi ni division 1 utapata na division 2. Ila 0 utasikia kwa marafiki zako kina Sofia, kina Kendi. Wao watapata 0 na 4, lakini wewe kuanzia leo ushafaulu. Na kukuhakikishia na furaha iliyoje. Twende guest ukanipe huduma. Wala wata hivi. Acha.
Haya, kabla hamjaenda, chagua moja. Unanipa hela nikanunue bangi au uongoze gari hadi polisi.
I wonder.
Na rekodi yenu ninayo hapa.
Wewe, mbona umekuja na mtu ndani?
Hapana, ameniambia nakusubiria wewe.
Sawa bro. Sasa sikiza. Acha nikupe hela ya banki. Hii hapa.
Asante sana kwa kunipa hela ya bangi. Haya, ongoza gari hadi polisi.
Polisi tena.
Nyosha gari hadi polisi, inabidi serikali wajue kwa unatembea na wanafunzi wako. Nyosha gari hadi polisi. Oya, nyosha gari.
Baba
Mwalimu sijamkuta ofisini.
Wewe mwalimu naye kaenda wapi tena? Ujue mimi nimeshapoteza muda wangu hapa. Nina mambo nataka nikafanye huko ujue.
Ndio.
Wewe nimekwambiaje? Si nimekwambia usije shule mpaka uje na babako. Aya, unaanza kuongea na vijana tena mtaani, si ndio?
Ndio huyu hapo mzazi kwangu.
Mzazi wa nani?
My lord, I wonder.
Samahani, naomba tutambulishane kwa tujuane kwa vyeo. Naitwa Mwalimu Gervas. Wewe mwenzangu?
Naitwa Singam TZ.
Sasa wewe huyu mbona hivi ana baba anaitwa Singam?
Huyu anatumia jina la ukoo.
Hata kwenye ukoo majina yake matatu yote nayajua, lako hilo Singam hamna. Wewe ni mwanao kweli huyu?
Mwanangu wa kumzaa.
Huyu anaitwa nani?
Huyu anaitwa Ashura.
Si unaona sasa huyu ni Mkristo anaitwa Grace na juzi katoka kupata kipaimara. Mzee, usituchanganye. Umesikia? Usituchanganye kabisa, tutakupeleka polisi. Hiyo michezo ya vijana tunaijua. Potea.
Una jina la bangi.
Potea wewe bwana, jela la banki wapi? Potea, unanuka na nini sigara? Wewe nilikwambiaje? Kamuite babako. Changamka, kamuite babako. Sio huko. Unataka umfuate mshenzi mkubwa kule.
Mwalimu sijamkuta ofisini.
Wewe mwalimu naye kaenda wapi tena? Ujue mimi nimeshapoteza muda wangu hapa. Nina mambo nataka nikafanye huko ujue.
Ndio.
Wewe nimekwambiaje? Si nimekwambia usije shule mpaka uje na babako. Aya, unaanza kuongea na vijana tena mtaani, si ndio?
Ndio huyu hapo mzazi kwangu.
Mzazi wa nani?
My lord, I wonder.
Samahani, naomba tutambulishane kwa tujuane kwa vyeo. Naitwa Mwalimu Gervas. Wewe mwenzangu?
Naitwa Singam TZ.
Sasa wewe huyu mbona hivi ana baba anaitwa Singam?
Huyu anatumia jina la ukoo.
Hata kwenye ukoo majina yake matatu yote nayajua, lako hilo Singam hamna. Wewe ni mwanao kweli huyu?
Mwanangu wa kumzaa.
Huyu anaitwa nani?
Huyu anaitwa Ashura.
Si unaona sasa huyu ni Mkristo anaitwa Grace na juzi katoka kupata kipaimara. Mzee, usituchanganye. Umesikia? Usituchanganye kabisa, tutakupeleka polisi. Hiyo michezo ya vijana tunaijua. Potea.
Una jina la bangi.
Potea wewe bwana, jela la banki wapi? Potea, unanuka na nini sigara? Wewe nilikwambiaje? Kamuite babako. Changamka, kamuite babako. Sio huko. Unataka umfuate mshenzi mkubwa kule. Ya.
Hebu twende huko. Mwalimu.
Habari.
Salama. Unataka kutoka?
Grace vipi?
Safi.
Mtoro huyu. Mtoto mtoro huyu.
Na ndio maana nimemleta mwalimu.
Karibu.
Ehe, na uzuri kabla hujatoka tumekutana hapa.
Sawa.
Huyu bwana unavyomuona, sisi kwenye ukoo wetu hakuna aliyesoma hata huyu. Sio mimi, sio babangu, sio kaka zangu, sio dada zangu. Haka ndo kazuanda ketu. Tunakapambania kasome kaokoe familia. Lakini huyu mtoto mtolo balaa, madaftari ashaishi. Si unaelewa? Mimi napambana huko, mda mwingine nafanya kazi ngumu, nafukuzwa na watu 100 wanataka kuniua, lakini nachoropoka, nakimbia.
I wonder.
Yote ya yote nimsaidie huyu mdogo wangu. Mwisho wa siku yeye anakaa nani nyumbani, hataki kuja shuleni. Kwani huku shuleni kuna shida gani? Ndio maana nimeamua leo nije naye.
Wewe kwani uji shule? Kwani uji shule? Unasikia? Huyu hana shida yoyote na hata hadaiwi. Na mimi nashukuru kwa sababu huyu darasani sijawahi kumuulizia kitu akawa hana. Madaftari 12 anayo, peni anazo. Sasa sababu ya kutokuja shule sijui, labda huko nyumbani kwenu.
Huko nyumbani ndio maana nakwambia mimi ndo mpambanaji. Nafanya kazi zote, kazi ngumu kwa ajili ya kumsaidia. Na ndio maana inaniuma, ndio maana leo nimeona nije hapa.
Okay, sorry. So this student, she's so different because this student There are a lot of people, she and he, they coming to school to study.
Hebu mwalimu tulia kwanza. Nimekwambia sijasoma. Alafu unaniongelezea Kiingereza. Sasa cha kufanya, twende huko kwa mtaani kwangu ukanifundishe Kiingereza.
Sasa nani Grace, mtetee basi kwa kakako. Grace, Grace, Grace. Nimetoa tangazo jana, leo wanafunzi waje na vidumu, waje na fagio, waje na kuni, waje na mbolea. Lakini hakuna chochote ulichokuja nacho. Na wenzako wamefanya kazi wamemaliza. Sasa sitaki kukupa adhabu kubwa sana, sawa eh? Subiri. Lukia shati ulitoe. Toa shati hilo.
Lukia tukuchungulie.
I wonder.
Hivi wewe tunaposema wazazi wanapokuja shule waje kutoa taarifa, si ndio maana yake hii? Sasa unakuja hapa mimi nampa adhabu mtoto. Nenda ofisini bwana, nitakukuta.
Hebu twende ofisini huko. Twende ofisini.
Yaani brother, huwezi amini gari imeharibika. Yaani dili langu lote limekufa. Jamani.
Mwalimu.
Wanafunzi, habari.
Safi. Fundi huyo hapo nimemleta.
Umeniletea fundi mvuta sigara?
Amna.
Nashukuru. Nenda darasani, sawa eh? Hakikisha unafanya maswali yote niliyoachia. Sasa vipi tena unataka kulichoma gari?
Muda mwingine na akili zangu sasa zinakuwaje? Ehe. Ina tatizo gani gari lako?
We ni fundi kweli kwanza?
Mi fundi.
Fundi wewe uko hivi?
Eh.
Si.
Sasa ushawahi kuona wapi fundi msafi?
Basi tuache yote. Kabla hatujaanza kulitengeneza hili gari, niambie hili gari ni aina gani?
Kwa hiyo gari lako limeharibika jina.
Wewe nitajie ili nijue. Wewe si fundi, umeshatengeneza magari mengi, si ndio hivyo? Sasa nitajie kwanza aina hii ya gari unayotengeneza ili nijue kweli una uzoefu na utengenezaji wa magari.
Kwa hiyo nikitaja tu jina, gari yako imepona, unanipa changu naondoka.
I wonder.
Sasa hapo linakuwa limeponaje? Taja kwanza aina ya gari basi.
Huwezi ukanisumbua hivyo mimi, tukubaliane.
Yaani kutaja aina ya gari ni usumbufu kaka.
Tukubaliane, nikitaja aina ya gari hapa unanilipa naondoka.
Wewe taja.
Hii ni Suzuki namba AKC. Nipe changu, gari yako ishapona.
Imeponaje wakati umetaja aina ya gari?
Nipe changu.
Haijapona sasa, nipe gari naikuta.
Oa wewe nilipe.
Mimi gari naikuta nakwambia.
Allah. Allah.